Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hassan Mwakinyo ametoa wiki 2 kwa Twaha Kassim Kiduku aongee na mabosi zake ili kila kitu kikamilike, wasaini mkataba, waingie ulingoni ili waweze kuzichapa, kwa sababu yeye amesema ana ratiba ya kutetea ubingwa wake wa WBO Africa ambao ameupata. Kwa hiyo ametoa angalizo kusema kwamba endapo ana kiu kweli Twaha Kassim Kiduku ya kucheza naye, basi aongee vizuri na mabosi wake ili aweze kutia saini ndani ya hizi wiki 2 ili wazichape, ili ijulikane nani ni nani. Na hii imekuja baada ya Twaha Kassim Kiduku kuweza kueleza kwa undani zaidi chanzo cha yeye na Hassan Mwakinyo kutaka kupigana, lakini pia chanzo cha yeye na Hassan Mwakinyo kutofautiana. Anasema tangu pambano lake la mwaka 2019 wakati yeye Twaha Kassim Kiduku akicheza na bondia Msaus, lakini pia Hassan Mwakinyo alipata kupigana na bondia Mfilipino, namzungumzia Tina Mpei, pambano ambalo lilipigwa shamba la bibi pale kwenye uwanja wa Taifa. Hassan Mwakinyo akawa amechombeza kidogo kumwambia Twaha Kassim Kiduku apigane na Dullah Mbabe, na mwisho wa siku akaenda pia kwa Dullah Mbabe kusema kwamba apigane na Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo Kiduku anasema katika staili ile yeye kwa sababu alikuwa na ukaribu na urafiki na Hassan Mwakinyo, aliona kama Hassan Mwakinyo mnafiki. Kwa hiyo issue ilianzia hapo. Hassan Mwakinyo akawa amejibu sasa hizo hoja kusema kwamba kuna baadhi ya maeneo Twaha Kassim Kiduku anawadanganya mashabiki, lakini pia anadanganya watu, hakuwahi kuwa rafiki yake. Lakini mwisho wa siku amempa muda wa wiki 2 ili waweze kusaini, waweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Sasa nikusomee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitoa hizo wiki 2 kwa Twaha Kassim Kiduku ili waweze kupata nafasi ya kuzichapa ili kila kitu kiweze kuishia hapo kabla hajaingia kwenye ratiba yake ya kuweza kutetea ubingwa wake wa WBO Africa ambao ameupata hivi karibuni. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, anasema, unapomtaja Champions unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional level, pia unataja bingwa WBO Africa. Sasa huwezi ita mtu mwenye heshima zote hizo asaini mkataba kama unaita njiwa waje kula mtama au kama unatoka usingizini. Hivi vitu vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba kwa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini na kuwa pia likitiki, hilo ndilo pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hili pambano, nafanya kwa mashabiki tu na anapaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO kwa mara nyingine. Hivyo kama ni maongezi, hakikisha na timu yako yanafanyika hizi wiki 2. Nikisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo. Na nikisaini na nikikusikia unataja tena jina langu na kufunga. La mwisho, usiongopee watu, hujawahi kuwa mshikaji wangu. Nilikupa nafasi kwenye pambano langu la kwanza uwanja wa Taifa, wa Tanzania walikujua hapo, na hiyo nilikupa kwa sababu najua kuwa na wewe ni kijana mwenzangu unatafuta riziki, lakini hatukuwa washikaji. Put that on the table, let's go. Akaonyesha emoji ya kuonyesha msuli fulani. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa majibu kwa Twaha Kassim Kiduku alivyoeleza ushikaji wao. Anasema kwamba hakuwahi kuwa washikaji, lakini pia amempa hizo wiki 2 ili aweze kuongea na mabosi wake wasaini mkataba, pambano lipigwe kabla hajaingia kwenye ratiba yake ya kutetea ubingwa ambao ameupata hivi karibuni, ubingwa wa WBO Africa. Yes, huu mwaka litakufa jitu. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi na Hassan Mwakinyo ndio hivyo ameweza kuweka wazi kwamba hizi wiki 2 jambo liende, yasiyo maneno tena kama ambavyo yanaendelea kuzungumzwa. Na amemtisha hapa, amesema kwamba akija kumsikia tena anamzungumzia Hassan Mwakinyo basi atamfunga. Lakini pia endapo pambano hili litakamilika, ni dili litakubali ndani ya hizi wiki 2 ambazo Hassan Mwakinyo amezitoa, anasema ndio itakuwa mwisho wa Twaha Kassim Kiduku kucheza pambano, kwa sababu inaonekana atamfanyia kitu mbaya. Si mchezo. Hizi ndio tambo zao kuelekea kwenye pambano hili. Twaha Kassim Kiduku apewa wiki 2 na Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na pambano la wakali hawa wawili? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Assalamu alaikum ndugu zangu. Unajua bwana, Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza sana kwa nini Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo yaani wapo kama chui na paka. Sasa leo na wachana kwa Tanzania, chanzo hiki hapa. Sasa bwana, Mimi na Hassan tulikuwa mapartner, yani tulikuwa mabest, lakini sio mabest kivyo, lakini watu ambao tulikuwa tunapatana. Haswa haswa katika ile fight ya ambayo ilifanyika shamba la bibi. Yeye alicheza na Mfilipino na mimi nikacheza na South Africa. Ile fight tulikuwa pamoja sana pale Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana akaja kuniambia, kwa sababu kwanza matakiwa mjue wa Tanzania, Hassan Mwakinyo alikuwa watu ambao anaogopa hapa Tanzania mabondia ni Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Hao ndo mabondia ambao kwanza alikuwa na respect na pia anawaogopa. Sababu bwana, kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia, bwana bro, bwana naomba fight hii bwana, ukimaliza bwana ukanae Dullah Mbabe bwana, unajua nataka unipigie Dullah Mbabe. Nikamwambia usijali bro, usijali au sio? Mungu akijalia salama, ukimaliza fight hii vizuri, sasa bwana nitamtaka, nitamtangazia kumtaka. Kwa hiyo Allah akanijalia fight ikaenda vizuri, nikampiga South Africa kwa technique KO. Refa akamaliza pambano. Mwisho wa siku nikatangaza kama watu wenye kumbukumbu, akasema Dullah Mbabe kokote ulipo unakimbia kwa hamu sana, yasale pale ile Mwakinyo ndio kamponza Dula. Unaona bwana. Kwa kweli basi bro, kwa sababu naye mzee wa show akaona bwana ibaridi, kapanda pale akasema bwana mimi kazi yangu kupigana kwa kazi, mzigo tufanye kazi. Kweli kazi sasa tunajiandaa katika kufanya hiyo kazi yenyewe. Ndugu yetu bwana wa Tanga huyo katoka huko bwana kaenda Dar es Salaam. Sio bwana, kufika Dar akaanza kusema bwana, bro Dula bwana, nataka nipigie sana Kiduku. Si unajua? Nipigie yule mtoto Morogoro. Si unajua kweli mwisho wa siku bwana watu hawakunyimi maneno, watakunyima labda pesa tu. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikapata habari nikasema kumbe mtoto huyu mnafiki. Hasa kwa sababu mtoto mnafiki, nikimaliza ile pambano namtangazia vita yeye sasa kuonyesha Tanzania kumbe huyu yeye kwanza mabondia anachagua na hatuweza kukubali kupigana na mimi. Usiona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli bwana mimi nikampiga Dula fresh. Sasa wakati nataka kuongea pale umeme ulikuwa umezingua pale ukumbi mzima. Kwa hiyo mwisho wa siku uwanja mzima, mwisho wa siku mimi ikabidi nimekonga kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi sasa nakutaka Hasani. Hasani kastuka. Kwa hiyo sasa hivi ananitaka mimi sasa. Sasa Hasani kwa sababu anajua hawezi, nilikuwa najua tu hawezi kukubali. Kwa hiyo mwisho wa siku akaisha hivi, ndio hivi chambo mara hivi, mara hivi, mara hivi. Kwa hiyo ikafika stage kwa sababu nilichokitaka mimi tena nishakiongea na najua kabisa hataweza kukubali, najua ataongea sana. Kwa hiyo sasa hata hii fight ya juzi ilipotokea akaongea sijui dada wa Morogoro sijui nini. Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona nikampotelea, nikajua labda hii anatafuta labda kiki tu kwa sababu ni muda mrefu amepotea na hajaona bondia mwingine yote wa kumtaja ambaye anaweza kumbisha kwenye chati. Akaamua mimi kunipa maneno hayo wazi yake, sijui dada sijui nini. Kwa hiyo mimi nikambullshit tu kiujumla. Sasa mwisho wa siku Mungu amemjalia ameshinda salama fight yake. Sawa bwana. Lakini akaongea tena. Sasa alipoongea tena nikaona kumbe basi kijana basi yuko serious. Ushaona bwana, inaonekana sasa hivi anataka kweli kutokana na hizi fight mbili ambazo zilizopita za mwaka jana hizi ambayo ile inaocheza na nikapoteza na hii ya mwisho ambayo nimeshinda, lakini ushindi wangu ni haukuwa mzuri kwa sababu nilicheza chini ya kiwango na kwa ajili ya muda niliojiandaa. Kwa hiyo mimi nikasema inawezekana sasa hivi sasa kijana chambo yangu imefanya kazi. Ushaona? Kwa hiyo sasa mimi nitakumwambia ndugu yangu Hassan, muda ushafika sasa hivi sasa. Ile makelele, mabuzano, si nini, maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watanzania watakuja kutuchoka kwa haya maneno. Watanzania sasa hivi wanahitaji sasa wakati kiu. Ushaona, mashabiki wako wanaamini wewe ni bora kuliko mimi na mashabiki zangu wanaamini mimi ni bora kuliko wewe. Sasa basi tuonyeshe nani zaidi mimi na wewe. Ule muda wa kuongeongea sijui dada, sijui kaka, sijui mama, sijui shangazi, sijui mamako kungu, sijui kafanyaje, ule muda uishe. Watu wa kiume tuonyeshane kazi. Sawa bwana, Mapromota wapo. Yupo promota Kumbucha, yupo promota mkubwa hapa Tanzania ambayo inaitwa Peak Time Promotion ambayo inaongozwa na Mja Simunyu, wapo Mopao Promotion, ushaona bwana, wapo Jackson Group, yupo Mwazoa. Na tena mimi nataka nije kwako Tanga, pambano langu mimi na wewe lifanyikie nyumbani hapo Tanga, kwa sababu Tanga hapo nina wadau wananipenda kuliko unavyofikiri. Nataka lifanyikie hapo hapo Tanga nyumbani kwenu, na mimi nakuja hapo hapo. Jamani, mapromota wa Tanzania, mimi nipo tayari, leteni kazi. Na mtoto huyo sasa bwana, sasa huyu mtoto nani Hasani asiongee sana, sijui hivi sijui kienda hivi kienda hivi. Kama kweli una nia ya dhati, Ya kuonyesha Tanzania burudani, sawa bwana, eh? Basi tia wino, mimi nakusubiria kwenye kona hii dabi. Kwenye dabi najua mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, tusaini sasa tuonyeshe Tanzania. Mimi sitaki tena kuongea ongea hapa, mimi ndio nimemaliza hapa. Yaani nataka clip yangu inayokuja waone mimi na wewe tuatia wino tu. Easy.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.